Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii pembeni yangu hapa yupo mchambuzi wa soka nchini, si mwingine huyu ni Zuberi Mkalaboko. Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kujadili vitu mbalimbali ligi kuu, lakini pia kwenye upande wa kombe la Muungano. Tutafahamu mashindano hayo tayari yameshaanza rasmi. Jana Young Africans alizindua mashindano hayo kwa ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Mwembe Makuti. Sasa Simba, Azam FC, Singida Black Stars na zenyewe zitaingia dimbani kwa ajili ya kushiriki kuangalia namna gani ya kuondoka na kikombe hiko. Lakini pia kwenye upande wa ligi kuu huko napo mambo yanazidi kuwa mambo. Tukigeuka baada ya kumalizana na Muungano, basi tunaenda kushuhudia dabi ya Kariakoo. Difference baina anayeongoza msimamo na nafasi ya pili ni alama 5 tu, Young Africans akiwa amemzidi Simba alama 5 pekee. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo na Morris, pembeni yangu ni Zuberi Mkalaboko. Mheshimiwa diwani.
Mambo vipi?
Safi, tuko vizuri.
Niko poa kabisa.
Uko poa kabisa.
Namshukuru Mungu.
Utofauti wa alama 5 kwa anayeongoza msimamo na nafasi ya pili, pengine una maana yoyote?
Una maana. Ni ule nguvu ya ushindani iliyopo kiwanjani kwa Simba dhidi ya Young Africans. Mara nyingi Simba anaongoza ligi ikiwa Yanga hajacheza kwa msimu huu. Hakuna mahala ambako Simba kaongoza ligi, ni kipindi kile ambako Yanga walikuwa hawajacheza na Yanga walikuwa hawajacheza, wana viporo.
Muda mrefu kweli.
Nini ambacho tunakiona? Kuna statistical performance ya Young Africans kwa kipindi hiki cha misimu mitano sasa tukijumlisha na huu, wamekuwa na ubora zaidi kuliko timu yoyote katika nchi hii. Takwimu, maelezo ya kiuchezaji, takwimu tutasema wana alama ngapi, wamefunga magoli mangapi, wamefungwa magoli mangapi, na wako nafasi ya ngapi. Bado tutawasema wao kwa sababu ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, imefungwa magoli 3 nafikiri mpaka sasa. Simba wameruhusu magoli 7, lakini safu ya ushambuliaji imetengeneza magoli mengi, viungo wanaopika mabao kwa uwiano wa timu kwenye general play wao wanaongoza katika kiwango kikubwa. Lakini tangu ligi imeanza kuna mahala ambako walidondosha alama. La, Yanga msimu huu hawajadondosha alama isipokuwa wametoa sare kupunguza alama kiasi. Kudondosha alama maana yake ni kupoteza alama zote, lakini safari hii ni kwamba wametoa sare katika mechi kadha, kitu ambacho tumekiona kwenye msimu. Lakini Simba tunaweza kusema walifungwa wale na Azam mechi yao ya kwanza na hii sare ya pili. Kwa unaweza ukaona ushindani uliopo wa Yanga wa msimu huu na msimu uliopita. Yanga wamechangamka zaidi msimu huu kuliko msimu uliopita, msimu ambao kwenye nadharia ndio inaonekana Yanga mbovu. Sasa haraka haraka unaweza kusema Yanga mbovu imekuwa bora sana mbele ya Simba mbovu zaidi msimu huu, kwa maana kwa hizi takwimu ambazo tunasema, kwa sababu ndizo ambazo zilizopo. Na ukienda kwenye takwimu manake safu ya ulinzi ya Simba ni kama matete, upepo ukipiga analala kwa msimu huu. Maana ndio wameruhusu goli hizo 7 mpaka sasa dhidi ya safu bora ya ulinzi ya Yanga ambayo imeruhusu goli 3. Na ukienda kwenye safu ya ushambuliaji ndio kadhalika, tunaona idadi ya mabao ambayo yamefungwa. Kwa hiyo mbio za ligi za msimu huu Yanga wako kwenye upepo mwanana kuliko msimu uliopita. Kwa mfano msimu uliopita mechi ambayo ilikutanisha Simba na Yanga, dabi ya mwisho ambayo ndio ilikuwa mechi ya mwisho ya ligi baada ya kutoka hatuchezi, tofauti ilikuwa ni alama 1. Baada ya mchezo ndio ikawa alama 4. Safari hii wanakutana mechi ya dabi, tofauti alama 5. Maana mchezo ukienda, kwa mfano wakatoa sare itakuwa alama 6. Yanga wakishinda alama zitakuwa 8. Labda pengine Yanga wafungwe sasa irudi kwenda kutofautiana alama 2, ambako msimu uliopita ilikuwa mechi moja tu tayari bingwa Simba. Unaweza kuona kwamba ni msimu wa pekee ambao bado Young Africans kwao wamekuwa na ubora wao.
Pengine kwa msimu Simba imekuwa bora kwa namna gani? Kwa sababu msimu uliopita chini ya kocha Fadlu iliweza kuishia hatua ya kombe la shirikisho kwenye upande wa michuano ya kimataifa, lakini msimu huu imeweza kutoka hatua ya makundi na mpaka hivi sasa tunavyozungumza tofauti wa alama 5 tu, tofauti na alivyokuwa kocha Fadlu.
Simba msimu huu sio bora, ila inafurahisha mashabiki.
Aha.
Ukisema timu bora kwenye msimu, Simba msimu huu mashindano ya kimataifa ameishia hatua gani?
Makundi.
Makundi. Msimu uliopita wamecheza Federation Finali hawa dhidi ya RS Berkane pale Amani Stadium kabla ya kucheza kule uwanja wa Berkane Manispaa kule Morocco. Lakini tukirudi msimu huu kwenye ligi ndani, alama ambazo Simba wamepoteza mpaka sasa na msimu uliopita na ligi ikiwa haijaisha, sasa hivi wamepoteza alama nyingi kuliko msimu uliopita ligi ikiwa imeisha. Msimu uliopita Simba ligi ikiwa imeisha walikuwa wamepoteza alama 12 sijui. Safari hii wana alama ngapi wamepoteza kabla msimu kuisha? Lakini msimu huu Simba idadi ya mabao waliofunga na yaliyofungwa msimu uliopita, msimu huu wamefunga magoli machache kuliko msimu uliopita. Lakini unakuja kwenye hali ya ushindani dhidi ya Young Africans ambao ndio washindani wao kikombe. Angalia takwimu zao za msimu huu, bado Simba msimu huu uko chini kwa maana kwa namba. Sasa mara nyingi tunazipenda namba tukiwa tunazitaja kwa watu, zikija kwetu zinatuumiza sana. Kwa ukisema kwa namba, Simba msimu huu ana timu ya kufurahisha mashabiki, ila sio mbio karibu na ubingwa kwa maana kwa takwimu, kwa sababu ndivyo vitu ambavyo viko wazi.
Kwa hiyo ni shati bovu linakuacha mgongo wazi ukija kwenye hizi takwimu ambazo tunaona sio rafiki sana.
Umezungumzia hapo Young Africans ambao umesema ina takwimu bora sana. Ukichunguza Young Africans ambayo inaonekana sasa hivi imekuwa bora sana ni tofauti na Young Africans ya msimu uliopita. Msimu huu mpaka hivi sasa Young Africans imeshapoteza alama 10 kwa hizi sare ambazo wamezitoa, tofauti na msimu uliopita. Tunaweza tukasema moja kwa moja haimpi ule uwezo moja kwa moja wa kumpa ubingwa sasa, kama ana huo uwezo wa kuchukua ubingwa kwa msimu huu.
Kuna mechi zimesalia takriban mechi nafikiri 11 kama tukizihesabu ukinasibisha na msimu uliopita, lakini unaangalia aina ya mechi Yanga wanazosubiri na uwezo wa timu yao sasa. Yanga sasa hivi ukiangalia namna timu yao inavyocheza, tunaweza kusema ni meza ya muuza pweza, mnakunywa mmesimama, pressure muda wote, kwa namna ambavyo tukiwatazama baada ya FIFA break, kama ambavyo tumetazama uchezaji wa timu yao, kasi yao kwenye mchezo, utulivu wa timu kucheza, mapambano kiwanjani, uwezo wa kuwapa wapinzani kuwanyima nafasi na uwezo wao kutafuta nafasi katika mitindo yote ya kulazimisha sambamba na kuzitafuta nafasi ambazo zinapatikana baada ya kuachiwa nafasi. Timu yao inaonekana kwa maana ile fluidity yao wanapokuwa wanaenda kwenye nafasi na namna ambavyo wanafungua nafasi, lakini unaona pia hamu ya wachezaji kupambana imeongezeka ukinasibisha na hiyo michezo kadha ambayo tumeshuhudia sare. Na sasa hivi tumeanza kurudi kile kipendo kile kile cha kuona kila timu ambao wanacheza nayo ni kama mbovu. Unajua timu ikiwa bora, timu wanaocheza nayo zinaanza kuonekana mbovu. Tumeona mechi hapa ilikuwa dhidi ya Tanzania Prisons, tukasema mbovu. Wakaja Mbeya City tukasema wabovu. Jana Mwembe Makumbi tunasema wabovu. Na nafikiri tarehe 3 tutakuja kugeuza maneno tena. Sina maana hivyo, na maana kwamba ubora wa timu yao umeongezeka. Uwezo wa Young Africans namna walivyocheza dabi ya kwanza. Unajua Yanga dabi yao ya kwanza walicheza kama mtu aliye paralyze upande wa kushoto karibu na moyo. Walicheza wako weak sana. Lakini safari hii timu yao wanacheza wako
Walicheza wako weak ama ushindani ambao wamekutana nao na Simba?
Hapana, walicheza wakiwa wako weak sana. Uwezo wa kupambana kiwanjani ulikuwa uko chini sana. Na kila mmoja alikuwa anasema Yanga hii watu wakaenda labda tunaona endurance ya wana au la, ni mfumo wa kucheza wa timu, walikuwa wanasubiri washambulie kwa kujibiza. Lakini sasa hii matukio yote kiwanjani wanaanza wao. Wanataka kuwin game na kuwin match. Kipindi kile walikuwa wanataka kuwin match bila kujalisha game una win vipi. Ilikuwa wanashinda lakini hawafurahishi kucheza. Safari hii tumeanza kuziona timu mbovu mpaka unahisi wanacheza na timu dhaifu. Na tunakwenda mbali tunahisi hizi timu vipi? Mbona kama zimeweka mgomo zikicheza na Yanga? Wanalazimishwa kufanya mgomo. Uwezo wa Yanga Africans namna wanavyocheza ni play football. Wanafukiza sasa hivi. Sasa hawachezi kwa bahati mbaya, na ushahidi wake ni rejea mechi ambazo baada ya break na yale mabadiliko ya mwalimu na vile ambavyo wachezaji wanacheza na energetic ambayo wanatuonyesha kwenye timu, ubunifu wa wachezaji, chachu ya wachezaji kupambana, kila mmoja anajitoa, ndio kitu ambacho spirit ilikosekana kwao. Kila mmoja sasa hivi anavuja jasho kwa uwiano mkubwa. Ndio kitu ambacho nakiona sasa hivi kinaitofautisha Yanga hii na ile ya mwanzo.
Sawa, turudi kwenye mashindano ya Kombe la Muungano ambapo mpaka hivi sasa kila mmoja anahisi kama kwa sababu ya utofauti wa hizo alama 5 kwa Simba, nguvu kubwa ipo kwenye Kombe la Muungano. Unavyomtazama Simba, pengine ana uwezo wa kuambulia chochote kwenye Kombe la Muungano?
Yanga ni bingwa mtetezi kwenye Kombe la Muungano. Simba anakwenda pia kwenye Kombe la Muungano ambaye yeye alikuwa bingwa mwaka 2024 Simba, baada ya kurejea kwa mara ya kwanza tangu ilivyosimama mwaka 2023. Unajua Kombe la Muungano lilianzishwa mwaka 82 likasimama 2003. Baada ya 2003, baada ya Zanzibar kupata wanachama wa CAF. Sasa likarejea 2024 na Simba ndio akawa bingwa wa kwanza. Na mara ya mwisho 2003 bingwa alikuwa Simba pia. Kombe la Muungano wakati anasimama bingwa alikuwa Simba, lilivyorejea bingwa akawa Simba. Lakini msimu wa mwaka jana bingwa akawa Young Africans. Sasa Kombe la Muungano ni kombe ambalo wakati mwingine tunaweza kusema linaonyesha ushindani halisi wa timu, kwa sababu ni kipindi ambacho kombe linakuja tukiwa katikati ya msimu, kumechangamka. Sasa ni kikombe ambacho timu yoyote inataka kupata vikombe, wala hakuna kikombe mahususi. Sasa kupata kikombe hiki kwa kila timu ni shabaha ya wazi. Ndio maana tukaona Young Africans jana, aina ya timu wanazochezesha, unaona baadhi ya wachezaji muhimu kwenye timu wanacheza, japo wanajaribu kuwatunzia muda wa kucheza muda mrefu. Pa nafasi muda fulani, timu ikiwa na matokeo wanapumzishwa kujaribu kuwapa energy ya kuweza kucheza kwa ubora. Lakini Yanga ni bingwa mtetezi, kwa hiyo anacheza kombe la Muungano kwa utetezi. Simba ni timu ambayo inataka kikombe, nayo inaenda kwenye kombe la Muungano kutaka kombe. Sababu ukilikosa la Muungano na ukikosa na huku inakuwaje? Na unapotaja vikombe vya msimu kwa kila timu kuviwania ni vikombe vyote. Uweze kusema ili sitaki, ili sitaki. Kwa kuwa hutaki usingeenda kwenye michuano. Ndio hivyo.
Sawa, tuzungumzie urejeo wa Bajaber kwa sababu leo tumeona na yeye akiwemo ni mmoja wa ambao wanasafiri kuelekea pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya mashindano ya Muungano. Pengine anaweza akasaidia chochote kile.
Bajaber hajawahi kuwa mchezaji muhimu wa Simba kwenye msimu, kwa sababu tangu kaja akapata majeraha makubwa na alivyorejea hakutumika sana.
Tukaona tena karejea kwenye majeraha, lakini anapokuwa na nafasi nzuri anakuwa ni mchezaji ambaye anaweza kuwa sehemu ya kikosi kukipa ubora, lakini hajaonyesha kitu kikubwa Simba Bajaber. Hiyo ndio kitu ambacho nakitazama.
Sawa, tumzungumzie pia golikipa Jibril Kasali ambaye taarifa zinaelezwa mwishoni mwa msimu huu pengine Simba wakaachana nayo. Pengine ulivyoanza kumfuatilia Kasali tangu amekuja Simba, ni sahihi kufanya maamuzi ya kuachana naye?
Kasali ni golikipa mzuri, sio golikipa bora sana. Kwa hiyo wakati mwingine kuwa na golikipa mzuri kwenye timu ina faida kama mnakuwa na golikipa bora zaidi yake. Lakini kumtazama kama asiyefaa wakati ni mzuri kuliko waliokuwepo, nadhani pia inaweza kuwa sio uamuzi sahihi sana. Bahati mbaya timu zetu zinapenda vitu bora zikiwa na udhaifu kwenye kupata wachezaji bora. Kasari ni golikipa mzuri sana sana, mzuri, lakini ule ubora ambao watu wanautaka kwake ndio hawajauona. Sasa tunaupataje kutoka kwake? Wakati mwingine kuwa na golikipa kama Kasari akapatikana golikipa bora mwingine, unaongeza nguvu ya Kasari naye kupanda. Sasa ukiamua kumwacha itakuwa ni chaguo lao, lakini bado alikuwa anahitaji kuwa na golikipa kama Kasari akaongezewa mchezaji mwingine ambaye anaweza katia ushindani kwa Kasari, lakini kumwacha ni kama kuanza upya. Na moja kitu ambacho Simba kinawapa tabu sana ni tabia za kuanza upya. Nitakupa mfano. Mshambuliaji wa Simba sasa nani?
Selemani Mwalimu.
Namba ya Selemani Mwalimu inafanana na Ateba Lionel au Mukwala? Nani alikuwa na namba kubwa?
Hao waliondoka.
Tafsiri yake unajua? Wakati Simba tunaiona safari nzuri, tukumbuke Ateba na Mukwala walikuwa na nafasi kubwa kuliko Mwalimu, na ndio maana Simba hii imeflop. Sasa tukisema vitu hivi watu ndio vinawakasirisha. Wakati ule yuko Ateba, wakati ule yuko Mukwala, idadi ya mabao yao na nafasi ya Simba ndio hao Federation finali, ndio hao nafasi ya pili, tofauti wa alama moja mpaka mechi ya mwisho kaleta alama 4. Idadi ya mabao waliofunga yalikuwa mengi zaidi. Na Simba safu ya ushambuliaji haikuwa mbovu. Safari hii safu ya ushambuliaji ya Simba ni mbovu kuliko ile ya kina Ateba, Mukwala ambao ndio wameondoka. Sasa wakati mwingine unapobadilisha mchezaji na anayekuja, ukirudi kwenye namba ndio ujiulize ulipatia umekosea.
Kiufupi pengo halijazibika.
Pengo halijazibika, pengo la Ateba na Mukwala mwalimu hajaliziba.
Ni wakati sahihi wa kumpa nafasi Jonathan Sowah.
Ni kwa sababu ana makosa ya kinidhamu na timu. Lakini bado Sowah kwa namna ilivyo Simba walikuwa wanamhitaji Sowah zaidi kuliko mwalimu. Hatua hiyo iliyofikia wanahitaji Sowah zaidi kuliko mwalimu. Kwa sababu Simba sasa hivi safu yao ya ushambuliaji ni kama ni sawa na tindo bila nyundo. Unagongaje? Ukiangalia hizi mechi ambazo Simba anapata goli 3, ilikuwa ni mechi ya kufuata goli 7 mpaka 8. Hizi kelele za Mbeya City wamefungwa kama watoto. Simba ngora safu ya ushambuliaji kwa sababu wana control press, wana control pressure out ya mchezo. Lakini shida ni kwamba eneo la mwisho kuna kushambulia hakuna namna, inabidi watu wapige kama mundu. Sasa kwa sababu wanakosa utulivu na umbo zuri la kushambulia, tengeneza nafasi nyingi, watu hawazitumii vizuri. Sasa ingekuwa kipindi kile cha kina Ateba na Mukwala, kwa namna timu yao inavyocheza sasa, namna inavyokwenda kwenye ile proper final third entry, wanavyoenda eneo la mwisho, maana wangekuwa wanafunga magoli mengi. Lakini inatokea hivyo kwa sababu safu ya ushambuliaji pia ina ubutu. Na tukisema kwa takwimu, safu ya ushambuliaji ya Ateba na Mukwala ilikuwa bora zaidi kuliko timu hii ya sasa. Si takwimu zipo, si mnapenda takwimu, tutaje. Ndio shida ambayo mimi naiona.
Unaiona dabi ya Kariakoo kwenye kombe la Muungano?
Nadhani tunaweza tukaikosa.
Tukaikosa?
Dabi ya Kariakoo kombe la Muungano tunaweza tukaikosa.
Kivipi?
Bado kuna timu nzuri, Azam wapo, Singida nimewaona wapo. Na wakati huu tukumbuke ligi inaenda ukingoni, timu nyingi zinakuwa zimecheza makosa mengi zimeona. Kwa mfano Singida na Simba walishamaliza mechi zao. Maana wakikutana hapa wanakuwa wanacheza kama msimu mwingine. Azam na Simba walishamaliza mechi zao. Wakikutana hapa ni kama wanacheza msimu mwingine. Simba na Singida walishamaliza mechi zao. Wakikutana hapa ni kama wanacheza msimu mwingine. Ni Azam na Yanga ndio hawajamaliza mechi yao. Wakikutana hapa kama wanacheza msimu mpya. Sasa ukiangalia hizi timu zote zina hivyo. Na mimi haraka haraka nadhani dabi ya Kariakoo siwezi kuipata, tunaweza tusiipate.
Kuna timu zitaondoka.
Kuna mkubwa anaweza kapigwa ngwara hapa. Kati ya wote wawili hao, watoto wa Kariakoo.
Akachagua mmoja kumaliza.
Yaani mmoja anaweza kapigwa ngwara uani.
Unamwona nani?
Bado tuangalie kwa sababu mimi Simba sijaona display yao mpaka tuone mechi yao kesho. Tuone tasema.
Sawa, tumgusie pia Allan Okello. Licha ya kuonekana mara ya kwanza wakati amesajiliwa ni moja ya sajili ambazo zilikuwa zinaimbwa sana kwamba sajili zimefeli, lakini mpaka hivi sasa tunavyoshuhudia wanamuita King of Assist. Pengine ulivyomtazama, pengine ana kitu bora zaidi cha kuwaofa Yanga zaidi ya hiki ambacho amekionyesha hivi sasa.
Okello ni mchezaji mzuri aliyeanza taratibu sana Yanga. Ndio kitu ambacho kilifanya watu wamkosoe. Na mimi nilimkosoa sana Okello. Lakini juzi nilimuomba radhi kwa namna ambavyo nilichokuwa nakihitaji afanye ndio anafanya, kwa maana uwezo wake wa kucheza kama nzi anayefuata kidonda. Unajua Okello tangu yuko Uganda anacheza kama nzi anayefuata kidonda. Nzi anayefuata kidonda anafuata kula.
Na ndio Okello tuliyemzoea kwenye kuassist, Okello tuliyemzoea kwenye kufunga. Nzi anayefuata kidonda, karudia ubora wake wa nzi anayefuata kidonda. Sasa alianza hapa kucheza kama nzi ambaye yani hafuati kidonda tena, kapoteza mwelekeo, hana uwezo wa kunusa, hajui kidonda kiko wapi, kitu ambacho pia kilionyesha kama ni mchezaji ambaye kaanza vibaya sana. Lakini hali yake imerudi na unaona ubora wake mechi kwa mechi. Sasa hivi watu wameanza kumtabiria tu, tumuone mechi kubwa, tumuone mechi ipi, na sasa hivi anacheza katika ubora wake. Okello sio mchezaji kumwachia akimbize watu. Okello ni mchezaji wa kuchezesha watu. Na naona hiki ni kitu ambacho safu benchi la ufundi la Yanga limekigundua. Okello anataka kucheza kwenye bustani, sio muachie kwenye eka moja akimbie kwenye bustani, kwa sababu Okello ni mchezaji ambaye anacheza kama remote, anatoa maelekezo kwa usahihi, na ndicho ambacho nakiona tangu ameweza kumtumia kucheza kwenye bustani, ubora umeanza kuonekana. Na hii ni baada ya mabadiliko ambayo kumrudisha, kumpa kwenye nafasi anayocheza, akicheza eneo la katikati nyuma ya mshambuliaji.
Sawa, tumalizie kwa kauli ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Singida Black Stars mara baada ya kupokea adhabu kutokea bodi ya usimamizi na udhibiti wa ligi kuu. Walipokea adhabu kwa vitendo ambavyo vimetafsiriwa kuwa ni vya kishirikina, lakini yeye ametoka mbele na kusema wao hawahusiki na ikiwezekana waletewe viashiria ama vidhibiti vya kuonyesha kwamba wamehusika na viongozi wao ndio ambao wamehusika. Pengine hii kimpira imekaaje?
Kauli ya vitendo vinavyoashiria ushirikina ni kauli tata ambayo ilitolewa na kamati ya usimamizi wa uendeshaji wa ligi katika adhabu yao, kama ile kauli ile iliwahusu Yanga wakati ule kwenye adhabu yao kwamba kupata goli si limekuwaje, goli halali. Sasa nadhani kumekuwa na utofauti wa kuandika lugha zinazotafsirika kwa uwazi. Unajua hukumu ni kitu ambacho wataalamu wa sheria wanasema lazima iwe na kitu kinaitwa ratio decidendi, reason of making decision, sababu ya kufanya hayo maamuzi inayoeleweka. Kafungwa, kafanya kosa hili kwa sababu hii na iko hivi, kosa ambalo halileti utata. Sasa ukisema vitendo vinavyoashiria ushirikina ni vipi?
Walionekana wanamwaga vimiminika.
Sasa kila kimiminika ni ushirikina. Akimwaga mtu juisi uwanjani, kanywa ni kali hataki. Mimi nimekunywa soda yangu naiona kali na mwaga. Nikimiminika, dawa tumeona ime expire nikamwaga, ni ushirikina.
Kwa nini sasa iwe uwanjani?
Kwani uwanjani ni sehemu haramu kumwaga chochote? Unaona hicho kitu? Kwa mtu yote akimwaga maji uwanjani kimiminika. Unaona hicho kitu? Vile zile nyasi zenyewe zinamwagia maji, labda waliziona zina joto, wazimwagie maji. Unaona sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba kuwe na lugha hii ambayo inafasiri wazi, hiyo ratio decidendi wanasema Latini, reason of making decision, iwe ni lugha ambayo imetoa tafsiri ambayo kila mmoja ataelewa. Kwa tafsiri ya kosa ndio inafanya Singida wawe na wasiwasi. Masanza ni lugha tu ya tafsiri, kama ambayo Yanga na goli halali. Goli halali linakataliwaje? Goli halali linakataliwaje?
Na mtu point ya
Na muundo wa kukataa goli halali huwa unakuwaje? Sababu shughuli za dakika 90 zinamalizika kule. Kwa hiyo nadhani kuna namna ambavyo pia kamati yetu ya usimamizi wa bodi ya ligi, ambayo mimi nasema ni kamati nzuri, wakati mwingine inajitahidi kutuonyesha madhaifu tuliokuwa nao. Kilichobaki tu mamlaka zijue haya madhaifu yanayotokea yatafutiwe njia ya kuyamaliza. Sasa tunayamalizaje? Nadhani kupitia mapungufu yanayoonekana na kurekebisha. Kwa Masanza ana hoja kwenye lugha za kimaamuzi zinazotoka kwenye hizi hukumu, wakati mwingine zinatengeneza utata.
Sawa, kwa kumalizia, tugusie kwa uchache sana kuhusiana hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Kauli za wachambuzi kuelekea kwenye taasisi, huu mgogoro ambao upo hivi sasa baina ya wachambuzi na taasisi za klabu. Umeutazama tangu unaanza, pengine una maoni yote?
Maoni yangu yako wazi tu. Baadhi ya wachambuzi ni mvaa koti si lake halikosi hitilafu. Unajua ukiwa unavaa koti si lako halikosi hitilafu. Na mara nyingi tunapokuwa tunasema hatusemi kwa kuoneana, tunasema kwa kusaidiana. Media sisi ni kitu ambacho jicho la kila mtu anaamini kwenye media ndio kunatoka vitu sahihi. Sasa na sisi tunafundishwa kuzungumza vitu sahihi, tunafundishwa kusema vitu kwa usahihi. Kwa hiyo kama kuna mahala pana gap limeonekana jambo halikuwa kwa usahihi, media ni kazi yake kuleta jambo kwa usahihi. Kwa mfano, tunazo nadharia za ligi yetu kupanga matokeo. Nadharia. Kwani ukisema mtu nitamtaja, ukimtaja akiwa sio yeye, kwani kila kinachotajwa ni kweli? Kuna mtu anasema tutataja, au kitaja akiulizwa akiwa sio yeye. Hata polisi wanatajua wezi, lakini ukienda kwenye ushahidi sio wao. Sasa nini ambacho tunataka kusema? Tasnia hii ni sayansi. Tasnia hii inataka uthibitisho. Tasnia hii ukisema bila kuthibitisha, ndio maana sisi kuna wakati tunatenga mizani. Nikikuhoji wewe umelalamika, nimsikie na huyu anayelalamikiwa. Ninapotaka kusema jambo lina tatizo, lazima nionyeshe tatizo liko wapi. Sasa tusijifiche tasnia hii kama sehemu ya lawama. Sisi media hatulalamiki.
Anaweza kulalamika shabiki, anaweza kulalamika. Kwa sisi tukitaka kusema kitu tuseme hivyo. Sasa hata wachambuzi tunayo nafasi. Kuna maeneo mambo akilalamika tunashauri, lakini kuna vitu ni sensitive sana, ukivisema bila kuleta suluhu umeongeza tatizo. Tatizo sisi tusiposema kwa ukamilifu tunabanwa na maadili, na maadili ni yule aliyesoma tasnia hii anayajua. Mtu asiyesoma tasnia anadhani ni jambo zuri, kwetu sio zuri, tumebagaza tasnia. Lakini mimi nadhani kuna namna pia ya kukubali na kuna namna pia ya kuelewa. Unajua sisi hatutaki kutofautiana mawazo na tunataka tutenganishwe na mawazo, ndio shida. Hatutaki kutofautiana mawazo na tunataka tutenganishwe na mawazo, sio kwenye mpira tu, siasa, si mambo gani, tuko hivyo. Tukikubali kutofautiana mawazo, tusitenganishwe na mawazo, liangaliwe lipi bora lifanywe kazi. Kwa mfano, tumesema mara kadhaa, kuna vitu vinatakiwa uandishi wa habari wa uchunguzi, kuna vitu uandishi wa habari wa kutoa taarifa. Ni aina ya uandishi wa habari. Kuripoti ni aina ya uandishi wa habari. Kuchunguza ni aina ya uandishi wa habari. Kuleta suluhu ya matatizo ni aina ya uandishi wa habari. Kwa sababu reporting unafanya hiyo investigative, kuna mtu anakuja solution journalism, ni aina ya mitindo ya uandishi wa habari. Sasa kwa nini sisi tumeishia tu kila mtu kama ameripoti tu, ameripoti tu?
Uchunguzi umefanywa wapi?
Hata sasa lazima kuna vitu vinavyohitajika kuchunguza vije kwa uchunguzi, vizungumzwe kama uchunguzi uliofanyika. Lakini watu tuna panic kwa sababu ya kuzoea kufanya kazi kwa mazoea. Tumezoea tu ukiambiwa na mtu unasema na watu hawakuoji. Wakikuoji unaona wanakufuata fuata. Unaleta mifano mingine ya zamani ambayo tunasema kwenye sheria wanasema distinguish. Ukileta fact ya president ambayo imepitwa na muda wana distinguish, wanafuta kwamba wewe mfano wa kesi wa uendani na huu recently sio hicho. Hapa tunazungumzia currently, ligi yetu inapanga matokeo vipi, kwa kipi tuzisaidie mamlaka? Sasa hapo ndio gap ambalo lipo. Na mimi niko chimbo. Nawaambia watu niko chimbo kujaribu kuja na investigation. Kama unayo leta tusaidie mamlaka, kwa sababu TFF wanapambana na hili, lakini wakati mwingine wanategemea taarifa. TAKUKURU wanataka hili, wanategemea taarifa, lakini wakati mwingine tuzikusanye taarifa na tutoe ushauri na mapendekezo. Pana pengine kwa aina fulani ya namna ligi yetu inapanga matokeo, hata sheria zetu za kufuatilia mpira kwenye rushwa yake zirekebishwe. Kuna wakati amesema rais wa mpira wa nchi anataja masuala ya betting. Ni nani aliyeenda ndani akatuletea ushahidi wa betting? Naye pengine anasikia. Sasa kuutengeneza kuform katika mtindo wa ushahidi, nani atatusaidia? Ukiondoa sisi, sisi ndio wataalamu wa kukusanya taarifa. Unajua waandishi ndio wataalamu wa kukusanya taarifa za kiuchunguzi. Sisi na polisi tofauti yetu moja, au na waendesha mashtaka. Wao wanapeleka mahakamani, sisi tunapeleka kwa jamii, ima kwa kuandika au kwa kuwasilisha kupitia hizi electronics media. Na sasa hivi tuko na social media. Sasa nani afanye hiyo kazi? Kama tunao wenye kazi wenyewe hatujui kazi. Maana sasa hivi nimeshangaa eti tunabishana wenyewe eti. Kuna rafiki yangu mmoja, sitaki kusema, rafiki yangu kweli, tunabishana kabisa. Wakati mwingine mijadala ya kitaaluma tusiongelee hadharani, tutavuana nguo. Hili swala limetuvua nguo waandishi wa habari, kwamba tasnia yetu kumbe tunaishiaga kuripoti tu. Hivi vitu vingine vya kiscientific, vya kisayansi vinavyotaka utuvu hatuko huko. Na ndio maana siku hizi wametuletea bodi ya ithibati. Nafikiri ithibati itasema kitu kwenye hili, kwamba wakati mwingine tusitengeneze taharuki ili tuje kwa sababu tusijifiche kwenye kichaka cha uhuru wa kutoa maoni. Sio kila maoni ni maoni. Maoni mengine yanakinzana na sheria, watakubana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana sasa.
Huyu ni mchambuzi wa soka nchini, umemsikia hapa kwa uzuri kabisa. Zuberi MKALABOKO ameongea vitu vingi sana, amegusia pia sakata ambalo linaendelea hivi sasa mitandaoni huko kuhusiana na wachambuzi pamoja na taasisi. Sakata limekuwa kubwa kweli kweli, lakini yeye tu ametoa maoni yake kwamba kila mmoja abaki kwenye taaluma yake kwa kufuata ethics za taaluma yake. Mimi ni Irene Junior, nyuma kamera nipo na Morris. Tukutane tena wakati mwingine.